Ninakuletea nyumba hii hapa nzuri sana, imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa square mita 1847. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba vyote ni master, sebule, choo, jiko, dining. Na nyumba bwana nje ina servant quarter hii hapa unayoiona. Hii servant quarter ina chumba, sebule na choo, na nje ina jiko pia la nje. Na nyumba imejengwa vizuri kabisa, na nje kuna garden hii hapa, na kuna shedi ya kuweka gari, na nyumba ina electric fence, CCTV camera na kadhalika. Hii nyumba bwana inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 550. Umeona eh? Nyumba eneo ni kubwa sana kwa wale wazee wa space. Unaniambia dalali, nitafutie nyumba yenye space, nyumba yenye space hii hapa. Na tafadhali usije ukasema ni ghali, kizuri ni gharama. Kadiri unavyotaka kitu kizuri basi you need to pay the price, eh? Ehe, nyumba hii hapa, nyumba nzuri sana, nyumba kama ya kifalme hivi, nyumba imejengwa vizuri kabisa. Na leo nimekuja hapa, mvua inanyesha, na huko nje nimepita barabara, nimefika na gari yangu ndogo vizuri mpaka getini, ile chopa ya dalali imefika hadi site. Eneo hili hapa lingine unaweza ukaweka swimming pool, ukafanya mambo yako hapa. Nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 550. Unaona eh? Sasa nitaingia ndani, nitakuonesha mazingira ya ndani jinsi yalivyokaa, na wewe sasa uje uweze ukalipia nyumba hii. Nyumba ni nzuri sana, mazingira ya nyuma ndio hivi yalivyokaa, kila sehemu kuna space. Umeona eh? Makaro na kadhalika. Sasa twende ndani niweze kuonesha mazingira ya ndani jinsi yalivyokaa. Vyumba vitatu vya kulala, vyumba vyote ni master. Tunaingilia mlango wa nyuma. Hili ni jiko, the stylish kitchen, the noble kitchen. Yaani jiko ni zuri kwa kweli. Na mimi mpaka natamani nilipe majina yote, lakini ni jiko zuri sana. Umeona eh? Hapa kuna sehemu ya kunawia mikono. Lakini na friji, sehemu ya kuweka friji na makabati bado. Yani tuseme hili lote ni jiko. Hilo lote ni jiko, linaanzia pale mpaka hapa. Jiko fulani hivi limekaa kwa uwazi. Alafu hapa kuna dining. Unajua hizi nyumba za kisasa zinakaa hivi. Hapo kutoka dining hapa unakuja hapa kuna sebule. Sebule inaanzia kule huku kote. Hii yote ni sebule hii mpaka kule. Hii ni sebule. Umeona eh? Nyumba ni full AC. Nyumba ni full AC. Umeona eh? Mazingira ya juu, umeona eh? Kwa sababu tunasema nyumba ni finishing. Tunaweza tukajenga nyumba kama hii hii. Mmoja kauza milioni 200, mmoja kauza milioni 150, mwingine akauza milioni 600. Inategemea amemaliziaje nyumba ndani. Umeona eh? Nyumba ilivyomaliziwa ndani kwa kweli ni nzuri, imemaliziwa vizuri. Hii ni public toilet. Public toilet ni kubwa sana yani. Najua kwa wale wenzangu wangeweza kusema kwa nini hicho kisingekuwa chumba, kwa wale Wasukuma wale ambao unakuta wana watoto wengi wanaweza kusema hichi kwa nini kisiwe chumba, lakini bwana hii ni public. Umeona eh? Sasa nitakuingiza room mbili tu, moja utakuja kuona ukija peke yako, au nikuoneshe tu moja ya mfano. Hii hapa. Hii ni room moja, room ina makabati, ina choo cha ndani, ina AC. Hii ni master ndogo. Zote ni master. Sasa master kuu ndio hii hapa. Ukija utakuja kuiona mwenyewe. Na master nyingine inayofanana na hiyo tuliotoka ni hii hapa. Kwa bei ya shilingi milioni 550 unajipatia hii nyumba. Nyumba ni nzuri sana mteja wangu. Naomba karibu tafadhali ujichukulie hii nyumba kabla haijaondoka. Hizi nyumba za aina hii huwa hazikai. Umeona? Karibuni sana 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 na Mungu awabariki.